Awali ya wote, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika hapa kwa ajili ya sherehe hii ambayo lengo lake la kwanza ni kuelimisha jamii kuhusiana na usonji, lakini pia ilikuwa ni opportunity ya kuwaleta wadau mbalimbali wa usonji sehemu moja, kwa maana ya kwamba hapa kuna wazazi wa hawa watoto wenye autism, kuna ndugu na jamaa, lakini pia kuna wawakilishi kutoka Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na wadau wengine wote mbalimbali. Lakini pia tuna lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya kufadhili vijana wenye usonji kuweza kupata elimu ya kilimo mahiri. Tutakuja kumsikia baadaye kutoka kwa Rais wa Africa Association for Vertical Farming. Kwa hiyo ningependa kuchukua fursa hii pia kuwashukuru sana viongozi wa serikali kutoka ngazi mbalimbali na wageni wote waliohudhuria kwa kutenga muda wenu ili kushiriki katika sherehe hii. Ndugu wageni waalikwa, ningependa kuwatambulisha waanzilishi wa Lukiza Autism Foundation haraka haraka tu, Dr. Edward Kija, Jacqueline Sindano, kama mnaweza ukasimama. Actually kama unaweza kuja mbele hapa Dr. Kija. Napenda kumtambulisha Advocate Malosha ambaye yeye ni legal counsel wa Lukiza Autism Foundation na ni co-founder wa Lukiza Autism Foundation. Napenda kumtambulisha Miss Jacqueline Sindano, yeye ni co-founder na treasurer wa Lukiza Autism Foundation. Kijana pale Kamile Kamwa ni mwanangu wa kwanza. Tuna memba wawili kwa bahati mbaya hawakuweza kufika leo, hawako Dar es Salaam. Lakini pia napenda kumtambulisha Lukiza. Lukiza Kola. Napenda kumtambulisha mwanangu wa pili Lukiza, mnamuona alivodamshi leo. Ana miaka 15 na ana usonji, na yeye ndio chachu ya kufungua Lukiza Autism Foundation. Kwa hiyo mkimuona anafanya chochote hapa ambacho yani ndio muutambue usonji, you are looking at usonji, at autism. Ningependa kutambua uwepo wa diwani wa kata ya Kijitonyama ambako ndo Lukiza iko based inafanya kazi hapo, Mheshimiwa Dama Lusangija, sina hakika kama amefika, lakini ilikuwaje leo. Pia Connect Autism Tanzania wanafanya kazi sana Moshi na wanafanya kazi sana hizi za youth empowerment, na wamesafiri kutoka Moshi na vijana watatu wenye usonji ambao ni one of the beneficiary of this project that we are doing. Miss Graciana, kama uko hapa unaweza kusimama. Yuko pale. Asanteni Kinjama, asanteni kwa kuja. Ningependa kuwatambulisha pia vijana wale wazazi ambao tuko kwenye group la Young Adult with Autism. Kama mko hapa ningeomba msimame. Ni katika watu ambao wako interested na hii program. Tukishapata hizi funds, hii project ikianza, aidha watasoma au vijana wenye uwezo wa kusoma, wasioweza kusoma mama zao watasoma. Naomba kumtambulisha rais wa AAVF, Miss Josephine Favre, kama amefika. Naona bado hajafika. Amefika jana hapa Tanzania kutoka Switzerland ambapo ndio makao makuu ya Africa Association for Vertical Farming. Nadhani atakuwa anakuja, yuko njiani. Tuna at least mgeni mmoja kutoka ubalozi wa Canada, Dada Swad. Asante kwa uwepo wako. Tuna mabalozi wetu wa usonji, mmojawapo akiwa ni Dr. Isaac Maro, lakini pia kuna Miss Lilian Mwasha na Miss Tanzania 2020 Rose Manfere na Miss Josephine Favre. Tuna pia ugeni kutoka IST, International School of Tanganyika. Jennifer, karibu sana. Na wanafamilia wote wa wenye watoto wenye usonji. Lakini pia ningependa kutambua uwepo leo wa CEO wa Bang Magazine, Imelda, sijui kama ameshafika, atakuwepo, lakini tuna mpango wa kushirikiana na hili gazeti ambapo nitakuwa naandika mada mbalimbali zinazohusu familia, changamoto zinazohusu familia ya watoto wenye usonji. Kwa hiyo nashukuru sana kwa opportunity hiyo. Naomba kutambua uwepo wa masponsa wetu wa leo, nitawataja sio kwa umuhimu lakini tu nitawataja. Coca-Cola Kwanza, Tanzania Breweries, Mabibo Brewery Wine and Spirit, Red and Wine, Clouds Media Group, Poetic 360, Spark Rehabilitation Center, Easter Consulting Group, Smile Communication, Emily's Cocktails, Brooklyn Media, Da City Promotion, Hugo Domingo, Blue Sapphire na Dorcas Catering. Na ningependa pia kuwatambulisha wa strategic partner. Huwa tuna organization mbalimbali zinazohusiana na either autism au mental illness in general, na tunafanya kazi kwa ukaribu kwa mambo mbalimbali. Kuna msemo ambao huwa naupenda kurudia kila siku, unasema ukitaka kufika mbali nenda peke yako, lakini ukitaka kufika haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Kwa hiyo wenzangu mimi ni Africa Association for Vertical Farming, kuna Child Support Tanzania, Noela yuko hapo, kuna Jamii Forum. Kwa wale ambao mko Clubhouse mliona ile session ya juzi iliyokuwa amazing kuhusiana na kutoa knowledge ya usonji, tulishirikiana na Jamii Forum, Connect Autism Tanzania, Mental Health Tanzania, TMH Hospital, Dr. Isaac, Dr. Reginald Mengi Foundation na Buyegi Trust Fund na other strategic partner kwenye hii shughuli kama Nilipe, na pia tuna auditing firm yetu Tutume, Lazaro, if you can raise your hands. Kwa wale ambao mnawaza labda hizi hela zikipatikana zitatumika sawa sio sawa, tuna auditor wetu pale. Baada ya kusema hayo, nilikuwa nimeombwa na wazazi mbalimbali ku mention tu kwa haraka, kwa sababu kuna wataalamu watakao kuja kuongelea kwa urefu na upana wake, lakini tu ku highlight zile changamoto za zinazokumba familia zenye watoto vijana au watu wazima wenye usonji, changamoto zao. Kimojawapo ni gharama za mazoezi tiba, kwa sababu tunajua kwamba Dr. Kija atakuja kuelezea usonji ni nini na hayo yote, lakini usonji hauna tiba kwamba kuna kidonge utapewa utakula utapona, lakini nafuu yake ni mazoezi tiba ambayo yani therapies, na ziko mbalimbali na zina gharama sana. Yani unaweza ukakuta kwenye vituo vya serikali session moja labda masaa labda dakika 20, 20,000 kwa mfano. Private zinafika hata mpaka 70,000 per session ambao labda ni 30 minutes, 45 minutes. Kwa that's expensive. Kwa Mtanzania wa kawaida hawezi kuafford gharama hizo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto yani za kifedha ambazo zinakuwa zinawakumba mwanafamilia mwenye usonji. Lakini pia nilichotuma pia kusema hapa leo ni kuhusiana na bima ya afya, kwa sababu mipango mingi inayokuwa inapangwa whether ni ya kuhusiana na elimu kwa watu wote au tunaomba wizara husika au serikali iwe ina consider mahitaji maalum. Kwa mfano tukisema kila mtoto aende shule, shule bure kwa mfano, lakini je, wametengeneza shule na iko pale, lakini wametengenezewa mazingira, yani infrastructure ya ile shule, walimu wako trained na watoto pale shule, all that. Kwa hiyo tunapopanga hii mipango tuwe tuna we should bear in mind kwamba kuna watoto ambao na vijana wenye mahitaji maalum, lakini pia kuna uchache wa wataalam au wataalamu wa mazoezi tiba. Hata angekuwa nafuu bado kuna uchache. Wengi utakuta wako kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, lakini ukienda vijijini ni wachache. Kwa hiyo uchache wa wataalamu wa mazoezi tiba, hata wa madaktari wa hata just normal physician kwenye utambuzi huko. Kuna ukosefu au uchache, niseme uchache wa vocational schools kwa vijana kama Lukiza ambao wameshamaliza primary school age na ambaye labda yuko mzuri katika one area, kungekuwa kuna vocational school za kutosha za kuweza kumpeleka akajifunza, kwa sababu tunajua kwamba watoto wenye autism sio wote, lakini kuna ambao wako mild, wengine moderate, wengine severe, lakini wengi wao kutokana na symptoms atakazo kuzisema Dr. Kija huwa wana tabia za kujirudia rudia, lakini it's not necessarily a bad thing, kwa sababu kama kuna a skill or a profession ambayo inahitaji mtu yuko attention to detail na anafanya kitu hicho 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 constantly, they are very good at that. Kwa hiyo more vocational schools are required for young adult with autism. Na pia elimu kwa jamii, na ni kitu kikubwa ambacho sisi Lukiza Autism Foundation kwa kweli tumejikita zaidi ni kutoa elimu kuhusiana na usonji.
Na tukisema kutoa elimu, sio tu elimu kwa jamii, yani watu labda unasema barabarani, lakini tunataka tukate nyanja zote, kwa maana ya kwamba hata watu walioko kwenye medical profession sio wote wako very informed about autism. Kwa hiyo awareness iwe kwenye walimu mashuleni, iwe kwenye makazini, kuwa accommodate. Kwa mfano mimi I work outside the home full time. Kwa hiyo kama bahati nzuri mimi mwajiri wangu ananielewa, anaelewa kwamba na mtoto kama huyu yuko accommodating kwa sababu ana hiyo knowledge, lakini sio wote ambao wanakuwa accommodating au wanaelezewa, kwa sababu utakuta unahitaji labda time off mara kwa mara na vitu kama hivyo kutoka makazini. Kwa hiyo jamii ikiwa imeelimika kuhusu autism na mahitaji yake, ni rahisi kuishi kwa kuwa na quality of life kwa hawa watoto. Na kitu kingine ambacho tungekuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Afya, labda kwa sababu autism wanakuwa diagnosed wakiwa wadogo, labda kwenye miaka 2, 3, 4 huko. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba kwa mfano ile clinic, tunajua kwamba mtoto ukimpeleka clinic anapimwa uzito, anapimwa labda circumference ya kichwa na vitu kama hivyo. Lakini kwa mfano kukiwa kuna kitabu, not just a card, lakini kitabu, ching, ching, mama. Kukiwa kuna kitabu ambacho labda kina points za kuangalia maendeleo ya mtoto, yani sio tu, yani labda kuna vitu una check huyu mtoto ameshaanza kuongea, ameshaanza kutembea, na sio tu for autism, yani labda zile area of concern, yani kama sign ya any disability zikiwa zinatambuliwa kule, watoto wako kliniki mwaka, miezi, mwaka, na ni rahisi kuintervene na kwa uchache watoto kuwa na severity of symptoms. Lakini pia mimi, hiyo ni opinion yangu binafsi, naamini kwamba kuna ulemavu tunaweza kusema ni mapenzi ya Mungu, lakini pia kuna ulemavu unaweza ukawa unatokea, unaweza ukawa unaepukika. Kwa maana ya gani? Kama let's say wamama wajawazito wakiwa wanaelimishwa umuhimu wa ku take care of themselves, yani ku take care mtoto, yani wakijua kwamba ni kiumbe kiko very sensitive na vitu mbalimbali, for example extreme of stress, lakini hata kwa hata manesi wetu na madaktari wetu kuna, yani mimi naamini pia waziri, naomba nisiwe misquoted on this, I'm not saying that, but nasema kuna vitu yani katika ile let's say uzazi, kwa sababu kuna let's say mtoto inakuwa a very traumatic birth, labda amekosa oxygen, amefanya nini, not necessarily kupelekea autism, lakini other disabilities. Kwa hiyo tunao hawa tayari tunawasaidia, lakini je, tujiulize tunaweza kupunguza ulemavu ambao uko ndani ya mikono yetu kwa vitu kama hivyo ambavyo vinaepukika, vitu ambavyo sio labda genetics and such. Mimi naomba kutoa ombi kwa wizara, ningependa yani kuwe na project, na I'm willing to work with the wizara on that if there will be such a project, yani ambayo tutaenda deep, tunaelimisha watu wa medical, tunaelimisha nini, lakini pia kulikuwa kuna project kama ile ya kusema tunataka yani kupunguza vifo vya mama na mtoto, right? Na tumefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini mimi I wanna go deeper. Nataka kusema hivi, lengo sio tu kuzaa mtoto anapumua, ya? Tunataka mtoto mwenye afya kimwili, kwa maana bila ulemavu wa viungo, kiakili, kiufahamu, emotional and all that, and we can work on that truly. Yani kama tukiweka effort ikawa ni project kwamba tuna project tunataka kupunguza watoto waliozaliwa na ulemavu, kuacha yale mapenzi ya Mungu kwamba labda ilikuwa genetic, ni lazima ungepata huyu mtoto, lakini yale mengine madogo madogo yanaweza kuepukika. Tumepata takwimu juzi juzi inasema 11% sasa hivi ya Watanzania wana aidha ni ugonjwa au ni ulemavu au ni just matatizo ya akili. That's a lot. 11% wa Tanzania. Sasa je, kama miaka 2, 3, 4 wakipanda wakafika 30, sisi tuna taifa gani? Hiyo ni nguvu kazi tayari imeshakuwa crippled. Kwa hiyo sio tu kuathiri familia, ina maana hata uchumi wa taifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tu take care of watu, yani quality of life inahitajika sana. Na pia kitu kingine ambacho tunaomba, I hope kuna mwakilishi kutoka Wizara ya Elimu, lakini tunaomba kila mtoto mwenye uwezo wa kwenda shule aweze kwenda shule. Ndivyo sera zetu zinavyosema hivyo, lakini sometimes when we make these policies, are we Truly thinking about people with disabilities, kwa sababu if we are, then tuweke mazingira ambayo yatampelekea huyu mtoto kwenda kupata elimu na mikakati mbalimbali. Lakini kitu kinachonifurahisha ni kwamba director wa special needs education na vocational school, she also is a mother of a special need child, na she's really working hard on these projects. Of course Tanzania ni kubwa na vitu vingine vinachukua muda, lakini unajua ukiwa mbali unaweza ukafikiri kuna mambo hayafanyiwi kazi na serikali, lakini ukianza kuhusishwa kwenye mipango na nini unagundua kwamba actually iko hiyo mipango, yani policies na nini zipo, yani it's just a matter of implementation. Yeah. Actually nimetumwa specifically na mwalimu kutoka shule ya Msimbazi, wana kitengo cha watoto wenye autism. Walikuwa wanaomba hizi shule za serikali, yes ni bure, lakini wanasema hakuna hawa wataalamu wa mazoezi tiba. Kwa hiyo kama wanakuwa wanaweza wakawa wanawapatia pale pale vituoni, yani isiwe kwamba, kwa sababu sasa hivi wengi wetu sisi inabidi twende hospitali kupata mazoezi tiba, lakini mazoezi tiba it should be part of the education, inatakiwa zipatikane mashuleni. Ukichukulia mimi kama mimi for example ni mfanyakazi, ni lini kila siku itabidi niwe namchukua huyu nampeleka hospitali kwa ajili ya mazoezi tiba? Kwa hiyo ina maana nitafute mtu mwingine wa kuwa anampeleka. Hiyo hela ya kumlipa huyo mtu mwingine natoa wapi? Kwa hiyo mnaweza mkaona gharama nyingine za kimaisha kwa familia zenye watoto wenye autism zinatokana na hiyo, imekuwa kama multiplier effect. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa okay, shule iko bure Msimbazi pale inachukua watoto wenye autism. Mzazi anatoka Gongo la Mboto kule. Watoto kama hao wakiwa na vurugu zao, kumpandisha kwenye lile basi utoke Gongo la Mboto mpaka afike pale. Kwa hiyo unakuta kuna wazazi hata kama shule ni bure, they still cannot, yani wanakuazika na mambo mengine madogo madogo kama hayo. Sasa nisiseme mengi sana, niwaachie nafasi wenzangu ambao watakuja kuongea kitaalamu na mengineyo, lakini tu nipende kuwashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Na kama tulivyosema, lengo kubwa ni kutoa elimu kuhusu usonji, na hilo tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu hapa kuna waandishi wa habari, na sisi tunaamini kwamba kwa kutumia waandishi wa habari education inafika mbali zaidi. Asanteni sana.